Mgombea wa ubunge jimbo la Mbagala kupitia Chama cha Ukombozi wa Umma. Mwaka 2020 CCM wanajua mbilinge na ngoma tuliwachezesha kupitia kile chama chetu cha zamani, na hiyo ndiyo ilikuwa sababu wakaamua kuweka mpira kwa pani, na hiyo ndiyo sababu iliyopelekea leo hii Khadija Mwango kurudi tena kwenu wana Mbagala, kuja kwenda kuomba ridhaa yenu, mwende mkanitume, mwende mkaniamini, nikaweza kwenda kuwa sauti yenu, lakini kubwa zaidi niende kuwa mtumishi wenu. Wana Mbagala wenzangu, nawaahidi mimi nitakwenda kuwa mtumishi wenu. Leo hii nimesimama mbele yenu nikienda kuwaomba muungane na mimi, twende kwa pamoja tukaseme inatosha wana Mbagala kudharaulika kwa kuonekana ni watu wenye uchumi mbovu. Inatosha kwa kaka zangu kukaa vijiweni pasipokuwa na ajira. Inatosha kutembea kwenye barabara na miundo mbinu mibovu. Inatosha kwenda mahospitalini na tuambiwe kwamba hakuna dawa za kutuhudumia. Lakini zaidi inatosha kwenu wanawake wenzangu kwenda kuhangaika na mikopo ya kausha damu. Wana Mbagala wenzangu, naomba mwende mkaniamini. Naahidi kwenda kuwaletea mabadiliko. Nitakwenda kuhakikisha uchumi wa wana Mbagala unabadilika. Nitakwenda kuhakikisha vijana wenzangu wanapata ajira. Mbagala tunao uwezo wa kwenda kuanzisha kituo cha ujasiriamali na kaka zetu wakaweza kupata ajira. Lakini pia Mbagala tunao uwezo wa kwenda kuzungumza na taasisi mbalimbali za mikopo kuweza kuwasaidia kaka zetu pamoja na mama zetu kupata mikopo yenye dhamana nafuu. Wengi tunafahamu wamama wengi sana wa jimbo la Mbagala ni wajasiriamali. Ni kweli si kweli? Mikopo ambayo mnapatiwa ni ya dhamana gharama nafuu au kubwa? Katibu wangu wa mkoa amesema kuna ndoa nyingi sana za dada zangu na mama zangu zimevunjika kwa sababu ya mikopo ya kausha damu. Kweli si kweli? Sasa hatuna sababu ya kuendelea kuvunja ndoa zetu na familia zetu wakati tunao uwezo wa kwenda kuleta mabadiliko katika jimbo la Mbagala. Nitakwenda katika halmashauri kwenda kuhakikisha wamama na vijana wa Mbagala mna hayo haki ya kupata mikopo ya 10% kama wanayopeana CCM. Sasa naomba mniamini wana Mbagala, tutakwenda kuboresha elimu kwa watu wote, na hii tutakwenda kwa kuweka motisha kwanza kwa walimu, lakini pia kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tutakwenda kuboresha huduma za kielimu katika mashule, ikiwemo kuongeza madarasa pamoja na madawati. Vile vile tutakwenda kuiomba wadhamini na wafadhili mbalimbali, na kwa kushirikiana na nyinyi wana Mbagala wenzangu, tutakwenda kuongeza shule walau kila mtaa mmoja tuwe na shule moja. Inawezekana? Haiwezekani? Wana Mbagala, mko tayari kwa shilingi 100, 200 tujenge shule? Ambao wananiambia Khadija, tuko pamoja na wewe, tutachanga, wakione mikono juu. Asanteni sana kwa kuniamini na kwa kusema kwamba mtaungana na mimi.